Kikubwa tunaenda kupambana kupeperusha bendera ya Simba na bendera ya Tanzania.
Labda baada ya kupata ushindi mchezo huu wa pili kwenu una maana gani?
Kwetu ni mchezo muhimu, lakini pia ni mchezo mgumu sana. Tupo away, lakini tunaenda kupambana kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya vizuri.
Unadhani itakuwa ni rahisi au ugumu kiasi gani kuelekea mchezo dhidi ya Constantine?
Kama nilivyosema kwamba utakuwa ni mchezo mgumu. Wenzetu nafikiri walipata ushindi katika mechi ya kwanza, lakini sisi pia tulipata ushindi katika mechi ya kwanza. Kwa hiyo tupo away na nafikiri tunafahamu uzuri wa wenzetu wanapokuwa katika viwanja vyao vya nyumbani, lakini nafikiri pia hakuna sifahamu ubora wetu na pia tunapokuwa katika mechi za away pia. Kwa hiyo na maandalizi, naamini maandalizi ambayo tumeyafanya, tunaenda kupata matokeo mazuri.
Kama wachezaji mnazungumza nini kuelekea mchezo huu?
Kikubwa tunafahamu ugumu wa mchezo ambao tunakutana nao, lakini pia focus yetu ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ili tuweze kuendelea kuwa katika nafasi nzuri.
Kwa ambacho alichokifanya Constantine kupata matokeo mchezo wa kwanza ugenini, wanakuwa wanaongoza kundi sasa, japo nao walipata ushindi wa goli moja. Mnawatizamaje? Kwa sababu inaonekana pia ni threat kupata matokeo ugenini dhidi ya Sfaxien.
Ya, ni kweli, lakini hata sisi pia tushai kupata matokeo ugenini. Kwa hiyo si jambo la kushangaza sana. Nafikiri tuna uzoefu pia sasa hivi wa